إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى في السر والعلن، فإنها وصية الله جل وعلا للأولين والآخرين. يقول سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، بالأمس القريب كنا نتشوف دخول شهر رمضان المبارك، فها نحن ولله الحمد نتقلب بين ساعاته ونعيش في أسعد لحظاته. إنها نعمة عظمى ومنة كبرى أن بلغنا الله هذا الشهر الكريم. أيها المسلمون، شرع الله صيام رمضان لغاية عظيمة، وهو الحكيم جل جلاله. فرمضان مدرسة خلقية وإصلاح وتربية، يمتنع فيه المؤمن عن بعض المباحات فضلا عن المحرمات، طاعة لله وامتثالا لأمره وتحقيقا لتقواه. وقد خص الله سبحانه وتعالى الصيام بخصوصيات كثيرة، فنسبه إلى نفسه دون سائر العبادات، لأنه هو السر بينه وبين الله، لا يطلع عليه إلا الله تبارك وتعالى. ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. حديث صحيح. ويقول الإمام الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى في لطائف المعارف: واعلم أن المؤمن يجتمع له في رمضان جهادان لنفسه. الجهاد الأول جهاد بالنهار على الصيام، وجهاد بالليل على القيام. فمن جمع بين هذين الجهادين ووفى بحقوقهما وصبر عليهما وفي أجره بغير حساب. انتهى كلامه رحمه الله. أمة الإسلام, ndugu zangu katika iman, Kabla ya masiku machache zilikuwa nyoyo na nafsi za waumini zina himma na zina hamu, kila mmoja anajiuliza mata Ramadhan, ni wakati gani Ramadhani itaingia? Kila mmoja amejiandalia kuupokea mwezi huu wa Ramadhani vile ambavyo kwamba anaweza, hisiyan wa ma'nawiya. Lakin baina ghamdhati ainin wa intibahatiha, baada ya muda mchache Allahu tabaraka wa taala akatuneemesha tukafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi ambao kwamba Allahu jalla wa ala ameubarikia, kama katika hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imam at-Tirmidhi wa Ahmad wa ghayruhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala atakum shahru Ramadhan al-mubarak. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapa bishara masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim pindi mwezi wa Ramadhani unapoingia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikiwaambia, hakika umewajieni mwezi wa Ramadhani, mwezi uliobarikiwa. Ayuha almu'minun, Allahu azza wa jal shara'a siyama Ramadhan lighayatin adhimatin wa hikmatin badi'ah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhishia umma wake, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali katika umma wengine waliotangulia akawafaridhishia ibada ya saum, na ndani yake kuna hikma kubwa, malengo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia. Lianna Allah jalla wa ala la yaf'alu shay'an illa lihikmatin balighah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi jambo kwa upuzi isipokuwa katika jambo lile lina hikma. Siyamu Ramadhan au shahru Ramadhan madrasatun, ni madrasa ambayo kwamba waumini wanaingia katika masiku 29 au 30 ili wapate kutengenezwa tabia zao. Madrasatun khuluqiyya wa islahun wa tazkiyah, watu wanakwenda kusafishwa, wanakwenda kutakaswa nafsi zao kutokamana na maradhi mabaya mabaya tunayoyajua na ambayo kwamba hatuyajui. Amradhul qulub, maradhi ya moyo, min alhasad walhiqd walbaghdha wa ghairiha min alamrad, maradhi mabaya ya moyo yakiwemo ya hasad, chuki na hiqdi na maradhi mengineyo. Vile vile Ramadhani ni madrasatun likasbi taqwa, ni madrasa ambayo kwamba Muislamu anachuma ucha Mungu, ambalo ndiyo lengo kubwa Allah tabaraka wa taala kuwafardhishia waja wake ibada ya saum, aliposema jalla jalaluhu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Fattaqwa ya ibadallah, ucha Mungu ndugu yangu katika iman, hiya alghayatul asma, ndilo lengo kubwa ambalo kwamba Allah jalla wa ala akatuwekea hii ibada ya saum. Ayuha almu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha ibada ya saum na fadhail na mazia ambayo kwamba haikufanana na ibada nyingine. Faqad ikhtassa Allah subhanahu wa ta'ala as-siyama li nafsihi duna sa'iri al-ibadat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kati ya ibada nyingi sana, akaichagua somo kuwa ndiyo ibada yake na akajinasibisha na yake na nafsi yake, ijapokuwa ibada zake zote au ibada zote wanazozifanya waumini wote wanamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarjuna biha mardhat Allah jalla wa ala. Mu'min anapotekeleza ibada zote huwa anatarajia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah jalla wa ala ikhtassa min baini hadhihi al-ibadat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua kati ya hizi ibada saumu peke yake.
Katika hadithi niliyoisoma, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kumpokea Mola wake katika alhadith alqudsi fi sahihain, yaqulu azza wa jal: kullu amali ibn adam lahu illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bih. Amali za mja anazozifanya zote ni zake yeye mwenyewe isipokuwa saum, hiyo ni ibada yangu mimi, na mimi peke yake ndiye nitakayeijazi, mimi ndiye nitakayemlipa yule ambaye kwamba ni mwenye kuifanya hii ibada ya saum. Ayuha almu'minun, maneno niliyoyasoma ya Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah katika Lataiful Ma'arif kutubainishia sisi ndugu zangu katika iman idham sha'ni siyam, utukufu na cheo cha siyam, akisema rahimahullah: wa'lam anna almu'min yajtami'u lahu fi ramadhana jihadan. Jua ewe Muislamu kwamba mu'min anapofunga katika mwezi wa Ramadhani huwa amekusanya jihadi sampuli mbili. Awalan, jihadun bin nahari ala siyam, kwanza ni kupambana na ukapigana nafsi vita mchana wa Ramadhani ukaweza kujizuia na yale ambayo kwamba yalikuwa ni mubah nje ya Ramadhani, lakini Allah tabaraka wa taala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuharamishia katika mchana wa Ramadhani. Hii si kazi ndogo ndugu yangu katika iman. Fahadhihi mujahada adhima, mtu kujiweza kujizuia mchana wa Ramadhani anil mubahat, kwa yale ambayo kwamba yalikuwa ni mubah kwake, fadlan anil muharramat, tuache yale ambayo kwamba ni haramu, kwa sababu mu'min kuyawacha ya haramu katika mwezi wa Ramadhani anatakiwa zaidi kuliko katika miezi mingine. Na hilo tunaliona na tunalishuhudia ndugu zangu katika iman, wale ambao kwamba wanakeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ghairi Ramadhan, lakin bimujarradi hululi shahri Ramadhan, kwa mujarrad kuingia katika mwezi wa Ramadhani unahisi kwamba kuna mabadiliko, yale madhambi ambayo kwamba ameyazoea, taawada ityana hadhihi adh-dhunub wal-kaba'ir wal-mubiqat, inapoingia mwezi wa Ramadhani nafsi zinabadilika, imani inapanda, hata yule asi anaachana na yale maasi. Lidhalik aljihadu alawwal ni jihadun bin nahari ala siyam, ni mtu kupiga vita nafsi yake mchana wa Ramadhani akajizuia na yale ambayo kwamba yalikuwa ni mubah nje ya Ramadhani. Jihadi ya pili anasema al-Hafidh, jihadun bil-layli ala al-qiyam, ni kupiga vita nafsi yako usiku ukaweza kusimama kufanya taa, salatu tarawih, kadhalika at-tahajjud wa ghairiha min al-ibadat. Ikiwa Muislamu hatopiga vita nafsi yake, wallahi ndugu yangu katika imani, itapita Ramadhani na hakuna atakayefaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wangapi leo watu wako katika mwezi wa Ramadhani lakin la yahdhuruna qiyam al-layl, hawahudhurii qiyam al-layl, wala yusalluna fi buyutihim at-tahajjud, wala hawasali katika majumba yao tahajjud. Limadha? Za'man minhum anna qiyam Ramadhana laysa biwajib, kwa madai yao wanaodai kwamba Ramadhani kusimama si faradhi, si wajibu, hujalazimika kusali tarawih, hujalazimika kufanya tahajjud, hujalazimika kusoma Qur'an, hujalazimika kufanya adhkar na ad'iya ukiwa majumbani. Ayuha almu'minun, haulai humul mahrumuna haqqan, hawa ndio ambao kwamba wameharamishiwa kupata fadhila na neema za mwezi wa Ramadhani. Ikiwa wewe ndugu yangu katika iman, la yu'rafu min siyamika illa al-imsak 'anil mufattirati min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams, ikiwa wewe hujafahamu saumu ya Ramadhan isipokuwa ni kujizuia na kula na kunywa na yale ambayo kwamba umeharamishiwa katika mchana wa Ramadhani peke yake, hakuna kitu chengine, fa antal muflis, wewe ndiye uliyefilisika. Na nyinyi ndio ambao kwamba, au watu hawa ndio ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakusudia katika hadith alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa ghayruhu, qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika kusifu fadhila Ramadhani na fadhila ya usiku wa Lailatul Qadri ambao kwamba unapatikana katika mwezi wa Ramadhani, Qala alayhi salatu wassalam, man hurima khairaha faqad hurim, hakika wenye kunyimwa fadhila na khairi za mwezi wa Ramadhani na wakakosa ya fadhila na khairi ya Lailatul Qadr, hadha huwa almahrumu haqqan, huyu ndiye aliyekosa kihakika. Ndugu yangu katika iman, anamalizia al-Hafidh maneno yake akisema, faman jamaa baina hadhaini aljihadain, yule ambaye kwamba atakusanya hizi jihadi mbili alizozitaja hapa, jihadun bin nahari ala siyam wa jihadun bil layli ala alqiyam, ukaweza ukapambana na jihadi hizi mbili, anasema wawaffa bihuquqihima, na ukatekeleza haki zake inavyopasa, mchana ukafunga inavyotakikana na usiku ukasimama vile inavyotakikana, wasabara alayhima, na akawa ni mwenye kusubiri juu ya haya mambo mawili, wufiya ajruhu bighairi hisab, Allahu jalla wa ala malipo yake atakwenda kumlipa bighairi hisab. Na hii au haya maneno yanafasiri neno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi as-sabiq dhikruhu min hadithi Abi Hurairah fi as-sahihain, as-siyamu li wa ana ajzi bih. Allahu tabaraka wa taala hakutaja yule saim siku ya kiyama atamlipa kadri gani, yaonyesha atamlipa bighairi hisab. Ayuha almu'minun, shahru Ramadan, mwezi wa Ramadhani, shahru at-ta'a wa shahru al-ibada wa shahru at-taqarrub ila Allah azza wa jal bi anwa'i al-qurbat. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa sampuli ya qurubati tofauti tofauti. Fa fi hadha ash-shahr qiyamun bil-layl wa siyamun bin-nahar wa ihsanun ila al-fuqara wal ihsanu ila al-jar wa it'amu at-ta'am wa ziyaratu al-marda. Ayuha al-mu'minun, yote haya ndi mambo ambayo kwamba Muislamu anataka ayafanye, awe ni mwenye kustafid, an yastathmira min hadha ash-shahr al-mubarak, awe ni mwenye kufaidika na mwezi wa Ramadhani. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an akhi al-muslim, usidharau jema lolote katika mwezi wa Ramadhani. Tunao ndugu zetu ambao kwamba hawajiwezi, na ni wengine ambao kwamba tunahudhuria nao hapa tunasali, ukiwaangalia kwa jicho lako tahsabuhum aghniya min at-ta'affuf, utawadhania wao ni watu wamejitosheleza, ni matajiri, hawahitaji msaada wowote, lakini si kitu chengine, ni taaffuf walionayo, hawawezi kukwambia mimi niombe. Fa in kunta ta'lamu hadha ar-rajul, ndugu yangu katika iman, ikiwa unamjua ndugu yako Muislamu, unasali pamoja na yeye na unamjua hali yake ni mzito, lakini si mwepesi kukwambia nisaidie, fahawil, hawil ndugu yangu katika iman, usije ukawa ni mwenye kujiangalia nafsi yako na familia yako ukasahau ndugu zako katika iman. Ayuha almu'minun, ni katika fadhail na ibadat ambazo kwamba Muislamu anatakikana azifanye sana katika mwezi wa Ramadhani, al-iktharu min tilawati al-Quran, kukithirisha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi as-sahihain min hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيدارسه القرآن. أنا سمع ابن عباس رضي الله عنهما، alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, ni mwingi wa kutoa kuliko watu wote sallallahu alayhi wasallam. Ijapokuwa Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa ni tajiri, lam yakun ghaniyan alayhi salatu wassalam, yamurru alhilalu walhilalu walhilal wala tuqadu narun fi baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lakin ma'a dhalik yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas. Alikuwa anatoa nini sallallahu alayhi wasallam? Waqad mata wa dir'uhu marhuna inda yahudi sallallahu alayhi wasallam, lakin kile kichache alichonacho Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yatasaddaqu bihi alayhi salatu wassalam, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, na ukarimu wake sallallahu alayhi wasallam unakuwa mwingi na unakithiri katika mwezi wa Ramadhan. Hatta qala Ibn Abbas kana ajwada min ar-rih al-mursala, alikuwa ni mwepesi wa kutoa sallallahu alayhi wasallam hata kushinda upepo uliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile kasi ambao kwamba unaenda. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Alikuwa ni mkarimu Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapokutana na Jibrili katika mwezi wa Ramadhani, fayudarisuhu alquran. Lidhalika istanbata ahlu alilmi min hadha alhadith ala nadbi alikthar min qira'ati alquran fi hadha ash-shahr almubarak. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja ayatu siyam, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, aya zilizofuatilizia ni aya zinazozungumzia nuzulul Quran ala qalbi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hadha yadullu ala alalaqa alwatida baina ibadati as-siyam wa baina qira'ati alquran. Faakthiru ya ibadallah min tilawati kalam Allah tabaraka wa ta'ala wa tadabbur ma'anihi, na kuzingatia yale yaliyomo. Lianna Allah jalla wa ala anzala hadha alquran likay natadabbara ma fihi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ayuha almu'minun, ni katika ibada na qurubat ambazo muislamu anatakikana ajikurubishe nazo, alqiyamu kama dhakarna sabiqan, kusimama na qiyam fi Ramadhan yadkhulu fihi at-tarawih wa kadhalika at-tahajjud, والتهجد وقيام الليل عند بعض أهل العلم شيء واحد، وفرق بينهما بعض أهل العلم فاشترطوا النوم في التهجد دون قيام الليل. قيام الليل نتهجد ni kitu kimoja. Baadhi ya ulama wametofautisha baina qiyam al-layl na tahajjud, wakasema katika tahajjud ni sharti uwe ulale kisha uinuke. Kwa hivyo Muislamu wewe una fusha, una ruhusa katika mwezi wa Ramadhani kusali tarawih kisha urudi nyumbani ulale na uinuke usiku vile vile utekeleze ibada ya tahajjud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi hadithi Abi Hurairah fi as-sahihain, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote mwenye kusimama Ramadhani imanan billahi tabaraka wa taala wa imanan anna Allah azza wa jalla iftarada siyama Ramadhan wa imanan bi anna Allah azza wa jalla rattaba ath-thawab ala man qama Ramadhan wa ihtisaban, ay ihtisaban lil ajri min Allah jalla wa ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yako yote yaliyotangulia ni yenye kusamehewa. Ndugu yangu katika iman, hakadha nastathmir shahra Ramadhan almubarak. Hivi ndivyo ambavyo kwamba inatakikana Muislamu afaidike na mwezi wa Ramadhani. Faman lam yarji ila rabbih fi hadha ash-shahr, yule ambaye kwamba harudi kwa Mola wake katika mwezi wa Ramadhani, famata yaudu ila rabbih, ni siku gani na ni wakati gani mja kama huyu anatamaa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala? Haithu hayya Allahu azza wa jalla al-asbab kullaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka asbab zote na kila kitu chenye kukuzuia wewe usifike kwa Allah Jalla wa Ala. Allahu Azza wa Jalla amekuondoshea na amekuwekea mazingira safi. في الحديث الذي أخرجه الإمام الترمذي من حديث أبي هريرة قال عليه الصلاة والسلام: إذا كان أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unapoingia usiku wa kwanza wa Ramadhani, Allahu Jalla wa Ala anawafunga myororo wale mashayatin na maradatul jinn, wa ghulliqat abwabun nar falam yuftah minha babun, na milango ya moto yote inafungwa wala hakuna mlango wa moto unakaa wazi. Wafutihat abwabul janna falam yughlaq minha babun, na milango ya pepo inakaa wazi 24 saa, wala mlango haifungwi, kuonyesha Allah Jalla wa Ala hataki kumuingiza mja wake moto katika mwezi wa Ramadhani. Na vile vile Allahu Jalla wa Ala hayya al-asbab, ameziweka sababu kuwa ni rahisi kwa yule ambaye kwamba anataka kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamalizia hadithi akisema, wayunadi munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir walillahi utaqa'u minan nar wadhālika kulla layla.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ananadi mwenye kunadi, yani malaika, ya baghi alkhair, ewe unayetafuta khairi, aqbil ay aqbil ala alkhair, kabili khairi wala usirudi nyuma, kwa sababu sababu zote umefanyiwa rahisi. Yule ambaye kwamba alikuwa kana yasudduka an sabilillah, ash-shaytanul marid, yule anayekuziwia usifike kwa Mola wako, Allahu jalla wa ala amemfunga, wala hawawezi kukufikia wewe kama walivyokuwa wakikufikia mala mchana. Wa ya baghi shar, na wewe unayetafuta shari, ewe mudhnib, ewe mwenye madhambi, ewe unayetafuta shari, aqsir ay utruk adh-dhanb, tub ila Allah azza wa jalla, tubu kwa Mola wako, hii ndiyo fursa. Walillahi utaqa'u minan nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani amewafungulia nafahat waja wake, nayo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila usiku anawaacha waja wake huru na moto kwa yule anayetaka, si kila mtu. Ikiwa wewe tabghi an tu'taq minan nar, ikiwa unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuache huru na moto, basi mwezi wa Ramadhani, wadhālika kulla laila, na ni mwezi mzima wa Ramadhani, sio wanavyosema baadhi kwamba kumi la mwisho ndio itqum minan nar, lianna al-ahadith fi hadha al-bab lam tasih an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min al-ayati wadh-dhikri wal hikmah. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه، ولتنالوا الجنة نعم المأوى، نعم المأوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، ni katika fadhila zilizopokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye kwamba atadumu katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na makusudio kudumu katika kusoma Qur'an haimaanishi mwezi maalum, kwa sababu hadha lam yakun min hadihi alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hahusu mwezi wa Ramadhani peke yake kuwa ndio alikuwa akisoma Qur'an, wala zile sairul ibadat, kalla, wala isifahamike hivi kama wanavyofanya baadhi ya dhuafaul iman, ni kwamba wao hawakijui kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Naam, al-ikthar min qira'ati al-Qur'an fi shahri Ramadhan amrun matlubun haqqan wa la yunazi'u fi hadha ahad, lakin la budda an nusahhiha hadha al-mafhum. Ni lazima tusahihishe huu ufahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa maisha yake yote ni ibada. Amma fi Ramadhan fakana yushammir ila sa'id al-jidd alayhi salatu wassalam, alikuwa akiongeza bidii katika ibada sallallahu alayhi wasallam. Ni katika fadhail zilizopokelewa ni kwamba Qur'an yati yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Hii Qur'ani kila ukiisoma, kila ukidurusu na kupitia yale yanayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qira'atan wa tilawatan wa tadabburan wa ghairi dhalik, yati yawm al-qiyamati shafi'an lak, itakuja siku ya kiyama kuwa ni muombezi. Fa fi hadithi Abi Umama fi as-sahihain qala alayhi as-salatu wassalam, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Someni sana Qur'an kwa sababu itakuja siku ya kiyama ni yenye kuwaombea wale wenye kukithirisha kuisoma. Wa fi hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As Alladhi akhrajahu al-Imam Abu Abdullah al-Hakim fi al-Mustadrak biisnadin sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutuelezea yale yatakayojiri siku ya Kiyama. Qala alayhi salatu wassalam, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Saum, na saumu hapa inaingia yote, saumu ya faradhi na yule mwenye kukithirisha katika saumu za nafli. As-siyam, saumu, wal-Qur'an, na Qur'ani, yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah, zitakuja kumshufaia na kumwombea mja siku ya Kiyama. Yaqulu as-siyam, saumu ije iseme, imwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat, nimemzuilia mja wako na vyakula na yale matamanio mchana wa Ramadhani. Fashaffi'ni fihi, basi na kuomba ya Rabb unifanye mimi iwe ni sababu ya kushufaiwa huyu mja wako. Wayaqulu alquran, na iseme Quran, mana'tuhu an-nawma fi al-layl, nimemziwia mja wako kulala usiku. Kana yaqumu al-layl wan-nasu naimun, alikuwa anasimama usiku hali ya kuwa watu wamelala starehe, akajinyima hadhi ya nafsi yake liajli qiraati kalamik, kwa ajili ya kusoma maneno yako. Fayushaffa'an, Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe idhni kuwa hivi vitu viwili ni venye kumshufaia na kumwombea mja kama huyu. Ayuha almu'minun, ibadati ni nyingi, wala muislamu hafai kuchagua ibada katika mwezi huu. Miongoni mwa ibada kuwatembelea wagonjwa, ndugu zetu walio mahospitalini. Fahadha min ajalli alqurab, na ni haki ya muislamu kwa muislamu ndugu yake, kama thabata bidhalika an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam haythu qala حق المسلم على المسلم خمس وفي رواية ست، وذكر منها إذا مرض فعده, pindi anapokuwa mgonjwa mtembelee. Na hii haki wengi katika Waislamu hawaikumbuki. Leo ni wangapi katika ndugu zetu Waislamu wako mahospitalini, ya innuna, wanapiga vitunu na wanalalamikia kwa uchungu wa maradhi. Yawaddu ahaduhum law anna Allah azza wa jalla a'tahu afiyatan hatta yasuma ma'a ikhwanihi almuslimin, anatamani mmoja wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amregeshee afya, awe ni mwenye kushirikiana na waumini wenzake katika ibada ya saum. Lakin qad hala dunahum wa duna as-siyam marad. Na hii ni maandishi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawaimaanishi kwamba wale walio mahospitalini ni wapumbavu au wajinga, na sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kwamba ni wajanja sana. La kalla akhi almuslim. Kadhalik ni katika amalul birr katika mwezi wa Ramadhani kuwakumbuka wale ndugu zetu waliotangulia katika darul haq, wa khususan alwalidan, wazazi wetu wawili. Ni wangapi leo wameondokewa na wazazi wao, wako katika dhulmatul qabr, inqata'at al-a'mal, amali zao zishakatika, hakuna kitu tena kinachowafikia isipokuwa yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata al-insanu inqata'a 'amaluhu illa min thalath, akiwa atakuwa ameyafanya haya: sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Na haya ni wachache wanaoyapata, ni wachache wanaoyapata haya matatu. Kitu kilichobakia ni dua, Waislamu kuwaombea ndugu zao Waislamu umuman, na mtoto kumwombea au kuwaombea wazazi wake hususan, kwa sababu thawabu zinazowafikia wazazi wako Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja katika hadith kwamba wale wazazi kila unapokithirishia kuombea Mungu, Allahu azza wa jalla anawanyanyua daraja, mpaka wanamuuliza Allah jalla wa ala, hii daraja tumefikia vipi? Kaifa wasalna ila hadhihi daraja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia bistighfari waladika lak, kwa sababu ya istighfar na maombezi anayokufanyia mtoto wako aliye duniani. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, ni wengi ambao kwamba tulikuwa nao kabla ya Ramadhan biyaum, wa hunaka ba'dhum sama Ramadhana yawman wahidan faqat, Lakinahu adrakathu almaniyya fahala dunahu wa baina wa duna ikmali as-siyam. Kuna watu ambao kwamba tulikuwa nao kabla ya Ramadhani biyaum, wengine wamefunga siku moja na wapo katika sisi, wengine hawatomaliza. Kwa hivyo ndugu yangu katika iman, tusiwasahau hasatan wazazi wetu, kwa sababu hiyo ndiyo birri peke yake inayoendelea baada al-maut. Sababu wengi wanafahamu birrul walidain ni munhasirun fi hayatihima, ma zala alwalidani fi qaidi alhaya fayajibu alayka an tabarrahuma. Watu wanafikiria birrul walidain ni pale mzazi wako akiwa yuko hai, lakini baada mautihima inqata'a albirr, baada ya kusha kuondokewa na mzazi wako khalas, unasahau kwamba mimi kuna birri baada almaut. Wal ulama yaqulun, ulama wanasema asdaqul birri ma kana ba'da almaut. Kumtendea wema mzazi kiukweli kabisa ni pale wazazi wako wamekufa. Lianna albirra fi hayati alwalidain fihi ihtimalat, kuna uwezekano kwamba wamfanyia bir liajli matami' dunyawiyya, unamfanyia birri mzazi wako kwa ajili ya matamanio ya kidunia, una nyumba, una gari mzazi wako. Kwa hivyo kila ukijikurubisha kunao possibility na uwezo mzazi wangu akaniandikia nyumba fulani. Kwa hivyo ni birri ambayo kwamba yahtamil an yashubahu riya, huenda ikawa ile birri yako imeingia riya. Lakini albirra ba'da mauti alwalidain asdaqul birr, birri ambayo ni ya kikweli ni kumtendea haki au wema mzazi wako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi alipoulizwa, lamma jaahu ahadu as-sahaba faqal hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma ba'da mautihima. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, imebakia kati ya wema mimi kuwatendea wazazi wangu baada ya kufa kwao au baada ya kufa imekatika? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ipo. Mmoja wapo alisema ad-du'a lahuma, kuwaombea, wasilatu rahim, na kuunga kizazi chake, wa infadhu ahdihima, na kuipitisha ile wasia aliyohusia, na kutekeleza deni yake, na mengineo. Na ni katika birrul walidaini ba'da al-maut silatu rajuli ahla wuddi abihi, mtu kuwaunga na kuwapenda wale marafiki wa mzee wake. Katika al-Adab al-Mufrad lil-Bukhari qala alayhi salatu wassalam, inna min albirri, ni miongoni mwa mtu kumtendea wema mzazi wake, silatu rajuli ahla wuddi abihi, ni mtu kuunga na kumpenda yule alikuwa ni kipenzi cha baba yake. Lidhalika akhi almuslim, abwabul khairi kathir, milango ya khairi katika mwezi wa Ramadhani ni mingi sana. Fala tabkhal binafsik, usijifanyie ubakhili nafsi yako. Kila khairi ambayo kwamba wewe unaiweza kuifanya fa'mal. Na min a'zami alkhair ni kutekeleza sala ya tarawih. Tunaona walillahi alhamdu wal minna, misikiti inajaa walillahi alhamd, ijapokuwa tayari sasa hii watu washaanza kugeuka kurudi kule walikotoka. Tutatakikana tujue na tufahamu madhumuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea miezi kama hii. Huu ni mwezi wa ibada. Kitu gani ndugu yangu Muislamu utapata lao utabaki nyumbani au utashughulika kwenye shughuli nyingine, uache kuja kuhudhuria na ndugu zako hapa katika qiyamul layl? Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi. يقول تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.